Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification kila nitakapoposti video yangu. Leo nimeweza kuwaletea jinsi ya kutengeneza bhajia za dengu. Mahitaji ni unga nusu, chumvi kijiko kimoja, vitunguu maji na ambavyo nimevikatakata, pilipili hoho pamoja na karoti nimechanganya katika unga wangu. Kisha nitachukua cooking paste ambayo ina dania, tangawizi, kitunguu saumu nimechanganya pia. Nitaweka na maji kiasi, nitaendelea kuchanganya taratibu. Maji nitaweka kidogo kidogo ili unga usije ukachujuka ukawa maji sana. Baada ya kuchanganya changanya kama hivyo, unga wangu unavyoonekana hapo unaanza kukaa sawa. Nitachukua baking powder kijiko kimoja cha chai, nitachanganya unga wangu utakuwa uko kama hivyo, na unatakiwa unga uwe kama hivyo, usiwe mzito sana wala usiwe mwepesi sana. Nikifanya hivyo basi nitachukua karai nitaweka jikoni, kisha nitaweka mafuta, na baada ya mafuta yangu kupata moto nitaanza kuweka bajia zangu ama unga wa bajia kidogo kidogo, sitojaza sana katika karai ili zipate kuiva vizuri. Nitahakikisha kwamba nazigeuza geuza ili zisiungue, na bajia zangu zitaonekana kama hivyo. Hapo zinaanza kuiva. Nitachukua tray, nitaweka na baking sheet, karatasi hivi ya kuchujia mafuta, ama unaweza kuchukua bakuli ukaweka na chujio, ukatoa bajia zako alafu ukadumbukiza ukaweka soro, ukaweka katika hivyo ili upate kuchujia mafuta. Nitachoma mpaka nitakapomaliza bajia zangu, zitaonekana kama hivyo katika video. Nitachukua bajia moja, nitaonyesha ndani jinsi ilivyo, haijanyonya mafuta, ni kavu, tamu, imekolea chumvi na spices zote zimekolea. Baada ya kumaliza kupika bajia zangu, nitaserve mezani kama hivyo na pilipili. Mpaka wakati mwingine, bye.